Mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina ametoa tuhuma nzito kwa shirika la utangazaji Tanzania TBC, bunge linadharauliwa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Mpina hapa mara baada ya kuweza kuona kwamba TBC wamekuwa hawachukulii kwa ukubwa matukio yanayotokea pale bungeni, licha kwamba hii ni television ya taifa. Kwa hiyo hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuona TBC hawachukui kwa nafasi kubwa matukio ya bunge. Mimi ni Ezekia Mtohero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe.
Bunge linakatiwa matangazo ya moja kwa moja, yani live coverage, na shirika la utangazaji la Tanzania TBC. Chombo hiki kinajiunga na kuripoti matukio mengine. Yani wakati wa bunge wanajadili, bunge kabisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linajadili mambo mazito ya hatima ya nchi, lakini shirika la utangazaji Tanzania TBC linaweza kukata matangazo muda wote ule, likasema limejiunga na washa fulani, labda waziri tu mmoja yuko mahala fulani ana kongamano lake, linakata linaenda kujiunga na huyo waziri kwenda kufanya hiyo, au ziara za viongozi na katiwa bunge wanaenda kujiunga na ziara ya uongozi. Kwa mamlaka iliyopewa bunge katika ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo pia linamjumulisha mpaka na Mheshimiwa Rais, ni chombo muhimu sana cha kuisimamia serikali kilichopewa dhamana na Watanzania kwa mujibu wa katiba ibara ya 63. Kwa hiyo isingetegemewa kabisa na shirika la umma TBC kulidharau bunge na shughuli za bunge na kwenda kujiunga na mambo ya mtu mmoja na kuiacha hii taasisi muhimu ambayo inayoshughulika na mambo ya wananchi. Na mimi ninayo mifano mingi kwa sababu nafuatiliaga. Ninayo mifano kwamba hata mtu akiniuliza kwamba TBC walikata lini, na nitamuonyesha na muda waliokata matangazo wakajiunga na hayo matukio mengine, jambo ambalo tusingelitegemea. Bunge hili la wananchi ambalo liko hapa na shirika la utangazaji kabisa TBC wanaweza kukata watu wengine vyombo vingine ambavyo ni vya watu binafsi, vyombo vingine ambavyo ni vya watu binafsi, lakini sio TBC. Unaliacha bunge, unaenda kushughulika na mambo ya mtu mmoja mmoja mmoja. Aidha, kipekee kabisa nipongeze sana kampuni ya Azam Media ambayo mtandao wake unazidi kusambaa kila siku na kuzihudumia nchi za Kenya, nchi za Uganda, Zimbabwe, Malawi na sehemu zingine. Lakini pia jambo la kustaabisha sana, Azam TV ambacho ni chombo binafsi lakini kinalipa heshima bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayostahili kwa kurusha matangazo ya moja kwa moja live coverage bila kukatakata kuanzia kipindi cha maswali saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Na muda huo ni garantii kwa Azam TV kurusha shughuli za bunge bila kukatakata na bila kufanya chochote. Yaani hii inaonyesha uzalendo wa hali ya juu sana katika hili kampuni, na kwamba inalipa heshima kubwa sana bunge letu na taifa letu ndani na nje. Yaani bunge linazungumza, huwezi kuwakuta wamefanya makosa katika muda walio provide wa kutoka saa 3 mpaka saa 7, huwa ni bunge tu, na bunge katika chaneli zao linaonyeshwa vizuri muda wote. Kwa hiyo nachukua nafasi hii tena kama mmoja ya wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapongeza sana Azam TV kwa kazi hiyo nzuri ya kuliheshimisha bunge, lakini ya kuhakikisha kuwa yale yanayozungumzwa na wabunge yanawafikia wananchi. Jambo lingine ambalo nataka nizungumze hapa ni Umoja wa Afrika. Ushirikiano wa viongozi wetu wa Afrika ulianza muda mrefu toka kwenye mapambano ya ukombozi wa Afrika kutoka kwenye makucha ya wakoloni, ambapo Afrika ziliungana kudai uhuru. Viongozi wetu waasisi wote hawa waliungana kudai uhuru wa nchi yao na walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanapigania uhuru wa bara la Afrika ili kuhakikisha kwamba uhuru huu umepatikana. Viongozi wetu mashuhuri, yani illustrious leader, akina Kwame Nkrumah, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Jomo Kenyatta, Samora Machel, Nelson Mandela, Sam Nujoma, Kenneth Kaunda, Robert Mugabe, Thomas Sankara, wote hawa viongozi kwa juhudi kubwa walipambana, na wengine ambao siwezi kuwataja wote, lakini walipambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba bara la Afrika lote linakuwa huru, wakoloni tunawafungashia vilago, wanaondoka kwenye bara letu, na leo hii tunazungumza nchi ambayo zimekwisha jipatia uhuru na zinaendelea vizuri. Sasa Organization mbalimbali ziliundwa baada ya kuwa tumepata uhuru wa bara la Afrika, ambayo pamoja na AU, EAC, COMESA, SADC na vitu vingine, na ajenda mbalimbali za kusaka maendeleo ya bara la Afrika zikaanza. Na kwa mfano kwa sasa hivi tuna dira ya maendeleo ya Afrika, yani Agenda 2023, the Africa we want. Ni Agenda 2063. Agenda 2063, the Africa we want. Tumeanzisha mashirika kama APRM na misheni mbalimbali ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya Afrika yanapatikana. Sasa nini hasa tatizo baada ya uhuru wote huo kupatikana na nini? Nini matatizo? Nataka kuzungumza matatizo kama saba kwa kifupi. Moja, matatizo sugu barani Afrika ni yapi? Moja ya matatizo sugu barani Afrika ni mapigano na uvamizi wa magaidi baina ya nchi za Afrika Mashariki na Afrika. Mapigano na uvamizi wa magaidi. Baadhi ya nchi zimekuwa zikikabiliana na migogoro inayochangiwa kwa kiasi kikubwa na tofauti za kiitikadi, kudorora kwa uchumi, ugaidi, mizozo na machafuko ya kisiasa isiyoisha, hali ambayo imekuwa ikipelekea vifo, majeruhi, njaa, wakimbizi na wahamiaji haramu, ongezeko la uhalifu unaovuka mipaka, mateso ya kina mama na watoto. Kwa hiyo tumepata uhuru, lakini bado tukaingia kuja kupigana tena sisi kwa sisi. Kwa hiyo utashuhudia huko mapigano huko kama huko Kongo, mara M23 ambavyo vimedumu zaidi ya miaka 30. Misheni mbalimbali zimekuwa zikiundwa kama nilivyosema huko mwanzo, za East Africa, za SADC, za SAMIM, za AU, za FIB, lakini za MONUSCO, zote hizi kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kule kupambana. Ukienda kule Ethiopia na kwenyewe hivyo hivyo. Ukienda huko Msumbiji, Libya, Malawi, Morocco, Saharawi, Sudani, kote kule ni mapigano. Na mapigano haya sio ya mkoloni tena, ni sisi wenyewe tunapigana ndani ya bara letu, ndani ya nchi zetu. Sasa kukosekana kwa amani kwa nchi hizi nilizozungumza za Afrika na za Afrika Mashariki, maana yake ni kwamba Afrika nzima na dunia nzima haiwezi kupata amani. Sasa maswali ya kujiuliza, kwa nini hayo mapigano hayakomi? Kwa nini amani hairejei? Kwa nini tunapigana tu sisi kwa sisi? Ethiopia wapigane wao kwa wao, Sudani wapigane wao kwa wao, DRC wapigane wao kwa wao, na mapigano hayo yanaendelea tu. Kwa nini hayakomi? Licha ya kuwepo hizi, licha ya kuchukuliwa hatua kubwa na UN, AU, SADC, East Africa na jitihada zingine ambazo zinazoendelea kuchukuliwa. Kwa nini haya mambo hayaishi? Nyinyi mtakumbuka wenzetu pale kule tulishuhudia kiongozi wa kigaidi wa Al-Qaeda, huyu bwana Osama bin Laden alipofanya shambulio la kigaidi ya jengo refu kule World Trade Center kule New York nchini Marekani tarehe 11 Septemba 2001. Mliona kilichotokea. Wale jamaa waliamua, wakati huo rais wa nchi hiyo Rais George W. Bush na rafiki yake na marafiki zake wengine akiwemo waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair, ambapo walitangaza vita dhidi ya ugaidi kote duniani na wakaapa kuwa hawatapumzika mpaka watakapohakikisha kwamba ugaidi umetokomezwa na amani imerejea. Ni kwa muda mfupi tu vita vilianza kupigwa mpaka wakahakikisha kwamba ugaidi umetokomezwa na amani imerejea, pamoja na kiongozi wa mashambulizi hayo ya kigaidi Bwana Osama bin Laden kuuawa pamoja na mtandao wake wote wa Al-Qaeda, wote waliteketezwa na amani duniani ikarejea. Leo kwa nini mapigano haya ya viongozi wa Afrika yaendelee tu? Kwa nini yaendelee kupigana? Viongozi hawa walijua athari ya kuenea kwa ugaidi na ndio maana walitangaza kupigana vita na walikataa suluhu za aina yoyote ile. Na leo kwa nini machafuko ya rejareja yaruhusiwe katika ukanda wa Afrika, yaruhusiwe ukanda wa Afrika Mashariki?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.